Mungu, ndugu zangu Wanakonde, mkamuite Mungu maadamu anapatikana. Kuna watu katika mgogoro huu nimeona wakitumia nguvu nyingi sana za mwili na propaganda za uongo ili kuwashawishi watu wawafuate. Na ninyi ni mashahidi. Sisi tulikaa kimya, tulitulia madhabahuni pa Bwana. Na asanteni, asanteni ninyi kwa kuwa mlisimama kwa uaminifu katika maombi na katika kumtazama Yesu. Asanteni. Sasa niwaonye wale ambao bado mnashikamana na wale ambao wameamua kwa makusudi kabisa kwenda kinyume na kumsikiliza Roho Mtakatifu, niwaonye na nasema angalieni. Na hii ni kwa wachungaji, kwa Wakristo wachache ambao najua wamedanganywa tu. Hayo mwajua nyie. Sasa niseme tu, angalieni msishiriki laana yao. Kama wao wameamua kwa makusudi, pamoja na jitihada zote za kuwashauri, jitihada zote zimefanyika, maaskofu wamefanya jitihada, watu wema wa dayosisi hii, najua wazee wa Mbeya mlifanya kazi ya kuwashauri tangu mwanzo, lakini ikawa kama sikio la kufa. Inasikitisha, inasikitisha. Lakini tuende kuzidi kwenye kupiga magoti. Mungu yeye atazungumza nao kwa njia yake. Mimi binafsi ninawaombea ndugu zangu kwa Mungu. Wewe baba askofu mteule na msaidizi wako, na waombea washarika wote wa DAYOSISI ya Konde, neema ya Mungu isiondoke kwenu. Baba askofu na msaidizi wako, tambueni kwamba ahadi ya Yesu kwa wanafunzi wake kwamba atawapa Roho huyu Mtakatifu haikuwa kwa sababu nyingine yoyote, bali ni ili waweze kuwa mashahidi wake katika mataifa yote na kwa wakati wote. Sasa nawaombea ninyi, Roho wa Mungu awawezeshe mkawe mashahidi wa kweli wa Yesu Kristo, mkawe watumishi wa kweli wa Yesu Kristo. Msimwaibishe Yesu Kristo. Nawaomba sana msitazame wala kufikiria mgogoro uliopita. Yeye mwenyewe anasema, tazama ya kale yamepita, yana yamepita kweli. Wala msiwaangalie waliochochea na kwa hila kabisa, kwa makusudi kuufanya mgogoro kuonekana kuwa ni mkubwa sana. Msiwaangalie hao, tazameni Yesu. Huyu Mungu, huyu Yesu aliyetupitisha katika mgogoro huu, yeye mkamsikilize yeye, mkamsikilize Roho Mtakatifu ambaye ni roho wa amani siku zote, sio roho wa shari. Na ndipo mtawaunganisha Wanakonde. Ni watumishi, hamjaitwa kuligawanya gawanya kundi la Bwana. Mimi nikamshangaa mmoja, yeye kwenye dayosisi yake amepasua pasua dayosisi, Ameiacha ikiwa vipande, alafu eti ndiye anakuja Konde anasema kwamba mimi nimekuja hapa kutetea dayosisi ya Konde, wakati dayosisi yake miaka 6 jimbo haliko kwenye dayosisi, aliwafukuza yeye. Kuna siku mchungaji, askofu, Mungu atakuuliza, liko wapi lile kundi langu jema nililokukabidhi? Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, ili ukawe na maungamo mema mbele ya Mungu, mbele ya Bwana Yesu utakapoulizwa. Askofu Mwakihaba, msaidizi wa Askofu Njinga, lile kundi jema nililokukabidhi, useme Bwana, mimi nilifanya tu yale niliyoyaweza, lakini kundi lako hili hapa. Mungu akawawezeshe mkafanye hivyo, na Mungu akalibariki neno lake hili, ndugu zangu, na tuendelee kama kanisa la KKKT, lakini tuendelee kwa kweli kama watu wacha Mungu. Mimi sijali wewe ni dini gani, lakini mcha Mungu wakati wote sikiliza sauti ya Mungu. Iko dhamiri ambayo Mungu ameweka ndani ya kila mtu. Uwe na muda wa kusikiliza, na huyu Roho wa Mungu ambaye pia habagui akituongoza, tutakuwa watu wa baraka katika nchi hii na tutakuwa watu wa neema katika dunia hii. Mungu awe nanyi nyote. Amen.